Grace,
Kwa neema ya Mungu,
if we reach that year,
tukiufikia mwaka huo,
it will be the year of living the life of prayer.
itakuwa ni mwaka wa kuishi maisha ya maombi.
Let God help us.
Mungu atusaidie.
As long God is reviewing it to us now,
Kwa kuwa Mungu anatufunulia sasa.
I know.
Najua
I was praying this week,
nilikuwa naomba wiki hii
and the Lord spoke to me.
na Bwana akasema nami,
What do you see?
unaona nini?
I said, I'm seeing something.
Nikamwambia ninaona kitu fulani,
I was seeing a big, big stone,
mawe mawe makubwa.
but it was stone fire. He said, okay, you are right.
Akaniambia sawa, uko sahihi.
So I saw the flag of my nation,
Nikaliona bendera ya taifa langu,
and it was coming too sharp
na ilikuwa inakuja haraka sana,
and going close to the stone of fire.
na ikawa inaelekea karibu na yale mawe mawe.
I saw the flag of my nation passing in the fire.
Nikaona ile bendera inapita katikati ya yale mawe mawe.
In the fire. It was indeed burning fire.
Ilikuwa ni moto unaoteketeza, moto unaoteketeza.
Burning fire. We must pray, because I'm seeing next year there will be some very, very strong confusion.
Lazima tuombe, kwa sababu ninaona mwaka ujao kutakuwa na machafuko sana,
Because I saw the flag of the nation.
kwa sababu niliona bendera ya taifa.
So this is the people.
Kwa hiyo hawa ni watu.
So I saw the flag coming,
Kwa hiyo nikaiona bendera inakuja ikipita katikati ya moto na ikakaa kwenye moto.
passing in the fire, and staying there in the fire. We must pray
Lazima tuombe
this flag should not be burned.
hii bendera isiteketee,
Because if this flag, it will be burned.
kwa sababu kama hii bendera itateketea
I mean, if we change a color
ikibadilisha rangi yake
because of fire,
kutokana na ule moto,
there will be no politician in this nation
kutakuwa hakuna mwanasiasa katika hili taifa
who can remain safe.
anayeweza kuwa salama.
So we must pray.
Kwa hiyo lazima tuombe.
I saw
Nimeona
it.
hilo.
So I saw stones,
Niliona mawe mawe, mawe mawe mengi,
many stones, but it was a fire stones.
lakini yalikuwa ni mawe yenye moto.
But I saw the flag of my nation.
Lakini nikaona pia bendera ya taifa langu.
He said, watch carefully.
Akasema, angalia kwa makini,
My flag was coming,
bendera yangu ilikuwa inakuja
passing
ikipitia
in the fire,
kwenye moto, mawe yenye moto.
fire stones. If we can pray,
Kama tutaomba,
this flag,
hii bendera
it will pass through fire, cannot be burned.
itapita katikati ya moto na haitateketea.
Our prayer
Maombi yetu
can help.
yanaweza kutusaidia.
If we cannot pray,
Kama hatutaomba,
this is the only year
huu ndio mwaka pekee
will cause many politicians to die. I mean, to leader,
utasababisha viongozi wengi, wanasiasa,
leader, leader, leader in this nation.
viongozi kwenye taifa hili, viongozi.
Leader. So there will be some rumors
Kutakuwa na maneno maneno
that can create guilt
yanaweza kutengeneza hatia
and can separate the unity of the leader in the nation.
na yakauondoa ule umoja wa viongozi kwenye taifa.
It will be bad.
Itakuwa ni vibaya.
It will be another more death.
Kutakuwa na kifo kingine zaidi.
But
Lakini
Always,
Wakati wote
foolish people accept it in the pray.
wapumbavu hukubali na kuomba,
Wise, they reject it.
wenye hekima hupinga, husema acha tuone.
They say, let us see. Always God will make wise people to see what God has spoke.
Wakati wote wenye hekima Mungu atasababisha waone alichokisema yeye Mungu, lakini wapumbavu
But foolish, God is helping them
Mungu anawasaidia
to remove this.
kuliondoa hili.
If this flag will pass,
Kama hii bendera itapita, kwa sababu niliona ikiwa inapita,
because I saw passing the fire, and I saw the fire burning, firestones, firestones burning, firestones burning.
nikaona mawe yenye moto, mawe yenye moto yakiwaka, mawe yenye moto yakiwaka.
My flag was there.
Bendera yangu ilikuwa hapo, bendera yangu ilikuwa hapo.
My flag was there. So why I'm delivering this message?
Kwa nini nautoa ujumbe huu?
So the issue is not a flag to be in the fire,
Swala sio bendera kuwa katikati ya moto,
but the flag to be burned.
lakini ile bendera kuteketea.
You have never heard the number of the leader in the nation die.
Haujawahi kusikia idadi ya viongozi katika taifa wakifa.
You have never heard it.
Hujawahi kusikia.
You have never heard it.
Hujawahi kusikia.
But if we cannot pray, this prophecy will remind you.
Lakini kama hatutaomba, huu nabii utakukumbusha.